Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Waja'ala ash-shuhura wal-awama mawaqita lil-a'mal. Waja'ala ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma liman arada an ya'tabira inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa anzala alayhi alkitaba alladhi fihi tibyanan likulli shay'in wa fadlahu wa kamalahu ala sa'iri almakhluqat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wa maw'izatin hasan. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa nguvu zake amejalia tena mimi na wewe tukaweza kukutana tena katika chaneli yetu hii Mwaisha Khairat. Lengo na dhamira ni kukumbushana yaliyokuwa ya kheri na kuambizana yale ambayo kwamba hayafai ili tuyaache. Vile vile naihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni moja katika funguo kuu ambayo kwamba itasababisha mimi naizungumza na wewe unasikiliza kufaulu, hasa tuweze tukaipate hadaf na lengo la kuingia katika pepo iliyokuwa njema, pepo ambayo kwamba mimi na wewe ndio matarajio yetu. Ama leo tutazungumza tu kwa ufupi katika mlango ambao kwamba unatueleza namna ya kulinganiana kuingia katika kheri, na vile vile mlango ambao kwamba unatuonyesha ubainifu wa kwamba tusilinganiane katika upotofu. Tumefungua kwa aya ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulingania na moja kwa moja anatuingiza katika maudhui yetu. Aya hii ni Allah anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania ama ita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuitumia hikma, kama vile ambavyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma na warithi wake wa karibu wote wakawa na hikma, na wengi na wengi mpaka kufikia kwa wajukuu zake wote wakaipata nuru ya kuwa na hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ya Mola wako kutumia hikma, wa mau'izatun hasan, alafu na maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa tamu, maneno ambayo kwamba yanamsababisha mtu mpaka ikiwa lile neno alikuwa hataki liingie katika akili yake, lakini anapata muda na wasaa wa kuweza kukusikiliza na akafuata kile ambacho kwamba uliukimweleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoyazungumza mambo haya na alipokuwa akiyalingania akiyaeleza kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kule kuyatumia, tuangalie kwa uchache tu hikma ambayo kwamba Bwana Mtume ameirithisha mpaka kwa wajukuu zake. Kiuchache, Hasan na Hussein siku miongoni mwa masiku waliingia msikitini wakampata babu anatawadha, mtu mzima anatawadha au anachukua udhu. Basi mtu mzima yule udhu alivyokuwa akiuchukua, aliuchukua makosa makosa, lakini kwamba eti wamweleze. Sisi miongoni mwa sisi binadamu tunasema siku zote ukweli wa mtoto kwa mtu mzima huwa ni matusi au ni ushari.
au ni kumtafuta maneno. Wakadhalika pia tunaambiana nasaha, ukipeana nasaha ile au kumnasihi mtu mzima mbele ya watu ni fedheha. Watoto kama wale Hassan na Hussein wakamwangalia mtu mzima anachukua udhu, lakini anauchukua visivyo. Kisha wakaambizana, tutamsaidia vipi ama tutamwambia vipi kama amekosea? Lakini kutokamana na kwamba ni wajukuu wa baba aliyekuwa akifundisha hikma, ni wajukuu wa babu ambaye kwamba alikifundisha hikma na kuifanyia kazi hikma, wakamwita babu, wakamwambia, babu, nataka mimi Hassan na mwenzangu Hussein. Hussein siku zote ana mazoea ya kuniambia yeye ananishinda, anaujua udhu zaidi kuniliko mimi. Kwa hiyo nataka leo hii utuangalie tunashindana, ili uweze kumjua nani ni mzuri zaidi kumshinda mwenzie. Babu akakaa kando akamwambia, haya anzeni. Akaanza Hassan udhu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Akachukua tena naye Hussein akaanza kutoka mwanzo mpaka mwisho. Wote wakawa udhu zao ama kuchukua udhu kwao kumefanana, isipokuwa babu ndiye amechukua vibaya. Babu akawaambia, huyu amepata, huyu amepata, Hassan umepata na Hussein umepata, ila mimi babu yenu ndiye sijui kutawadha, na shukran kwa kwamba mmenionyesha au mmenifundisha. Kama si hekima walioitumia hawa watoto wawili, mzee asingejua kutawadha na angekufa akiwa hivyo hivyo bila kutambua namna ya kuchukua udhu. Lidha tunahimizwa kwamba tuwe na hekima na tuyatumie maneno mazuri. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, na msaidiane katika wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote tukipeana misaada, tupeane misaada ambayo kwamba ndani yake tunatafuta wema. Si kuwa eti unapeana msaada lakini uko na malengo fulani. Unapeana msaada lakini umetegea kuna kitu fulani. Unapeana 50 ukitegemea upate more than 50 ama upate zaidi ya 250. Yani unacheza mfano wa kwamba tunacheza kamari. Wataawanu ala albirri, na msaidiane juu ya kutenda mema. Wattaqwa, na vile vile na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Msaada ambao kwamba utaupeana hakikisha ni msaada wa wema na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pia kuna mifano mingi tu, mifano ambayo kwamba pia tunaweza kuiona na tukaifanyia kazi. Ndugu zangu katika iman, siku zote tukipeana misaada, basi tuhakikishe misaada hii ambayo tunapeana iwe ni ya wema, iwe ni mizuri, iwe ni ile ambayo kwamba inatutilia thawabu na alafu vile vile itajenga imani zetu zinabakia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waltakun minkum ummatan yad'una ila alkhair, na ipatikane kwenu nyinyi umma, na ipatikane pote, na upatikane kundi ndani ya huu umma huu, kupatikane kundi ambalo kwamba litakuwa likilingania katika mambo ya kheri. Isiwe siku zote tutakaa tu, lakini hakupatikane hata mmoja kati yetu akasimama akataka kulingania kheri. Mambo yanaharibika, lakini sote tunaunga mkono. Mambo unayaona yanakwenda sivyo ndivyo, lakini wewe uko pale pale umetulia. Tunaambiwa tuzungumze ukweli, hata kama utakuwa unaumiza, hata kama utakuwa uko uchungu, lakini kama ukweli ndio njia pekee ya kunyorosha sehemu fulani, basi hakikisha utakuwa mstari wa mbele kutaka kuinyorosha sehemu kama ile, utakuwa mstari wa mbele kutaka kuonyesha kwamba huu sio usawa, hata kama utaonekana unakhtalifiana na wenzako. Tumia hikma kama aya ya kwanza ilivyotuonyesha, na tumia uslubu wa maneno mazuri, ili maneno mazuri yaweze kuonyesha moja kwa moja kwamba huyu bwana anachotulingania ni jambo kadhaa, na jambo hili ambalo kwamba anatueleza tuliache, ubaya wake na madhara yake ni kadha. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza maneno ambayo kwamba yeye anayapenda na yeye ambayo kwamba haya anayapenda. Allah anatuonyesha kwamba tulinganie maneno mazuri na tusaidiane katika wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Muone Allah anaapia akizungumza kwamba sisi tunatakikana tuwe namna gani. Allah anasema wal asr, anaapa na zama hizi za mwisho, zama za Nabii Muhammad, zama za alasiri, wakati wa mwisho mwisho. Innal insana, hakika binadamu, lafi khusr, wamo katika hasara. Zama zetu hizi watu wapo katika hasara. Wapo katika hasara kivipi? Wao hawaamrishani mema, bali yale mema ambayo kwamba wanafaa waamrishane, wao wanayapea mgongo, alafu wao hawakatazani mabaya, isipokuwa yale mabaya wako mstari wa mbele kutaka kuyafanya. Wal asr, Allah anasema anaapa na zama hizi za mwisho, ila alladhina amanu wa amilu salihat, hakika binadamu wako katika hasara, ila alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihati, na wakajitolea na wakatenda amali zilizokuwa njema, watawasau bilhaq, wakashikamana kuhusiana kwa haki, namna inavyotakikana, namna inavyopeleka, namna ambavyo kwamba ilivyo, namna ambavyo kwamba ukiwa katika haki utakuwa unaishi vipi. Watawasau bisabir, na wakahusiana kushikamana na kusubiri. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaelezwa sisi, haya yote uzito wake ukiuangalia maisha haya yote uzuri wake ni mimi na wewe ndiyo tunalinganiwa, na wallahi tukijiingiza pale hakuna anayechukua yale manufaa isipokuwa ni sisi wenyewe, na yule ambaye kwamba atajitoa nje na manufaa kama hayo hakuna anayemdhuru isipokuwa anajidhuru yeye mwenyewe. Imamu Shafi alivyoona sura hii, Surat al-Asr, namna ilivyo na mafunzo yake namna yalivyo, alizungumza maneno yaliyokuwa mazito, laiti viumbe tutayangalia maneno kama haya yatatusaidia katika maisha yetu yote. Alizungumza, lau ma nazala Allahu, laiti asingeteremsha Mwenyezi Mungu ala khalqihi, kwa viumbe, illa hadhihi sura, isipokuwa sura hii peke yake, wal asr, lakafatahum, basi ingeliwatosha kutoka wakati wa mwanzo mpaka mwisho, sura hii ingewatosha. Kwa sababu gani? Imemzungumza kiini mwanadamu, kadhalika ikazungumza anafaa aweje mwanadamu, alafu pia ikazungumza mwanadamu ashikamane na nini, na vile vile wanadamu wahusiane kutokamana na nini. Na huu ni mfumo mzima wa maisha ambayo kwamba mimi na wewe tunatakana tuwe nayo. Tukiwa tofauti na hapo, basi tutakuwa tunajidanganya. Alhadith, katika hadithi kuonyesha kwamba mambo haya ya kulingamaniana kutokamana na wema na kusaidiana katika mema ni mambo mazito na ni mambo mazuri na yanatija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo yake hayapotei. Imepokewa mtiririko wa hadithi, japo kwa uchache tutaambizana. Wa an bin Mas'ud, imetokana hadithi na bin Mas'ud Utbat bin Amr al-Ansari radhiyallahu anhu qala, imetokana na bin Mas'ud Utbat bin Amr al-Ansari radhi Allah imwendee yeye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Mtume anasema man dalla ala alkhair, yule ambaye kwamba atawalingania watu kutokamana na kheri, yule ambaye kwamba atawalingania viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kheri, falahu mithlu ajri fa'ilihi, basi atapata malipo kama yale malipo ya yule ambaye kwamba ameifanya hiyo kheri. Yule ambaye kwamba atalingana kutokamana na kheri, basi atapata mfano wa malipo ya yule ambaye kwamba ataifanya hiyo kheri, mfano wa malipo kama yale na yeye atapata. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Wakadhalika na vile vile wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imetokana hadithi na Abu Huraira radhi ya Allah imfikie yeye. Abu Huraira anasema anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie yeye, Mtume amesema man daa ila huda, yule ambaye kwamba atawalingania watu katika uongofu. Ndugu zangu, tufanyeni dawa. Ndugu zangu, tulingamanieni kutokamana na mema. Ndugu zangu, tuambiane hata katika majumba yetu kutokamana na mema. Ndugu zangu, hata marafiki tuambizane mema. Ndugu zangu, hata wamama tukiwa katika getate zetu, hata wamama tukiwa katika mikeka yetu tunazungumza, hata kina baba tukiwa katika bao zetu, tuko katika mabao tunacheza drafu, pale pale pia tulinganiane kutokamana na kheri. Hata tukiwa katika njia tulinganiane kheri, tukiwa shambani tuambiane kheri, tukiwa kwa mazishi tuambiane kheri, tukiwa katika harusi zetu tuambiane kheri, tukiwa katika mikutano yetu tuambiane kheri, tukiwa katika jalasati zetu zote tulinganiane kutokamana na kheri. Kwa sababu gani? Bwana Mtume anatuambia man daa ila huda, yule ambaye kwamba atalingania kutokamana na uongofu, kana lahu min al-ajri, anapata yeye ujira, mithla ujir man tabaahu, mfano wa ujira wa yule ambaye kwamba ataufuata yale maneno aliyoambiwa, au mfano wa ujira wa yule ambaye kwamba atafanya yale aliyoyazungumza yeye. La yanqasu dhalika min ujrihim shay'a, Na hawatopunguziwa kati ya yeye na yule ambaye kwamba amefata ujira, chochote hakitapunguzwa. Lidha, ukimwambia mtu jambo na akalifanya na jambo lile ni la kheri, yeye anapata ujira na wewe unapata ujira. Imagine kwa kuutumia mdomo na hauulipii chochote, hauulipii chochote. Ya akhi swali, ya akhi fanya ibada, ya akhi ili unalolifanya silo, ya akhi kuna kadha na kadha na kadha na kadha. Kule kwengine tukumbushane, kule kulikobaki Allah subhanahu wa ta'ala ndio ni kazi yake. Alafu Bwana Mtume anaendelea katika hiyo hadithi anasema, waman daa ila dhalala, na yule ambaye kwamba atalingania katika upotofu, upotofu ule ambao kwamba sisi wenyewe tunaujua upotofu wa sampuli hizo. Sisi wenyewe tunajua mambo yetu yale ambayo kwamba tunalinganiana. Sisi wenyewe tunaambiana hayo, nikupe deal. Dili ni kadha ni kadha, ukiyafuatilia yale yote kule mbele ni haramu. Nikupe mchongo, lakini huo mchongo ukiufuatilia huko mbele kote utapata ni haramu. Tusemezane, ukiangalia tusemezane kule mbele kote utapata ni haramu. Waman daa ila dhalala, na yule ambaye kwamba atalingania kutokamana na upotofu, kana alaihi min alithmi, yeye atapata dhambi, mithlu alatham, mfano wa dhambi, man tabaahu, wa yule ambaye kwamba atamfuata. Hivyo ukilingania upotofu, ukamlingania mtu ubaya, ukamletea mtu mchongo ambao kwamba mchongo huo labda utampeleka katika upotofu, utapata madhambi mfano wa yale madhambi ambayo kwamba atayapata. La yunqasu dhalika min athami shay'a, na hakuna atakayepunguziwa kati yenu kutokamana na madhambi chochote. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka katika huu ulimwengu akiuacha Uislamu ukiwa uko sehemu salama, ila sisi kwa sisi, baada ya kwamba tulinganiane kutokamana na kheri, bali sisi ndo tuko mstari wa mwanzo kabisa kulinganiana katika maovu. Ninamaanisha nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja kati ya masiku katika uhai wake, baada alfajir, baada ya swala, aliwageukia masahaba akawaambia, huko katika bahari kuna manuari. Manuari iliyokuwa katika bahari iko na sehemu mbili. Chombo kile ambacho kwamba wanafasiria kiko na sehemu mbili. Wengine labda mkielewa kuelewa kwenu niseme meli. Meli hile iko na sehemu mbili, iko na sehemu ya chini alafu na sehemu ya juu. Hawa watu walikuwa ni wasafiri waliotoka sehemu moja, au hawa watu waliokuwa huko baharini ni watu wametoka sehemu moja. Walioko chini wamebeba mizigo yao, vyakula na maji sawa sawa na walio juu vile walivyobeba. Lakini cha kushangaza katika msafara wao, baada ya safari ndefu, walioko chini walimaliza maji. Maji yao yaliisha katika hazina zao, ikabidi wapande juu kuwaomba jamaa zao. Mara ya kwanza wakenda wakapewa maji, mara ya pili wakenda wakapewa maji, wakatumia tena yale maji ya kesha, wakarudi tena mara ya tatu kuomba maji, wakarudi tena mara ya nne kuomba maji. Mara ya tano ilivyopigwa kura, mmoja afuate maji, akasema hapana. Ndipo pia mimi naona haya kwamba mtu wa kwanza alikwenda, wa pili akaenda, wa tatu akaenda, wa nne akaenda, ndipo na mimi narudi wa tano. Sasa ndipo tunaenda na Viswahili gani ama tunaenda na lugha gani? Akasema nina wazo mimi, kule sitakwenda, lakini nimekuja na mpango, nimekuja na mchongo, nimekuja na akili fulani. Akaulizwa akili gani? Akasema tuchukue kitu tutoboe hii kichombo chetu, au tutoboe hii meli, au tutoboe hii manuari, maji yataingia kiasi. Ikifika kiasi ambacho kwamba tunataka na kitatosha, basi tutafunga, hakuna shida, tutafunga hapa. Wakaelewana wafanye hivyo. Baada ya kufanya hivyo, kutoboa, wametoboa maji yakaingia. Baada ya maji kuingia, mara ya kwanza wakaziba, mara ya pili ikaendelea hivyo, maji yakajaa kwenye chombo, wakagharikika walioko juu na wakagharikika waliokuwa chini. Hapa Bwana Mtume akanyamaza, na baada ya kunyamaza akapeana ufunuo mzima wa kisa hiki, akawaambia maswahaba ya kwamba hakuna aliyetoka nje akawagharikisha waliokuwa ndani, isipokuwa waliokuwa katika msafara ndio waliotoboa manuari na maji yakawaua wao wenyewe. Lidha, aliyesababisha wao kufa ni wao wenyewe, aliyesababisha wao kudhuriwa na maji ni wao wenyewe. Bwana Mtume akawaambia hakuna adui, hasidi, fedhuli katika Uislamu isipokuwa wao wenyewe ndio wanaiharibu dini yao kwa kukataa kulinganiana kheri na kukatazana yaliyo mabaya. Basi kutokamana na kisa hiki na yale machache ambayo tumekumbushana, iwe itakuwa sababu mimi na wewe tuweze kuingia upya, tuweze kuzinoa upya roho zetu na midomo yetu na fahamu zetu kwa kulinganiana kheri, na kila mtu awe atamtengeza mwingine.
Kila mtu iwe ndiyo sababu amlinganie mtu mwingine, na sote tukaingie katika pepo ambayo ile pepo ndiyo malengo yetu mimi na wewe. Mwenyezi Mungu ajalie, kiufupi, iwe mimi na wewe sote tutaanza moja kwa moja kulinganiana kutokamana na khairi. Basi Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu na yamenifaa mimi niyezungumza na wewe uliyesikia. Wakadhalika, mwisho kabisa tukiambizana, naomba kila yule ambaye kwamba ataipata klipu hini basi aifikishe kwa mtu mwingine, ili sote tuwe tutapata kulinganiana kama hivi. Alafu kadhalika niwaombe kwa taadhima na kwa moyo mkunjufu, naomba usubscribe, ulike na kushare chaneli hii ni Mwaisha Khairat, ili tuzidi kupeana nasaha, ili tuzidi kupeana ukumbusho. Allahumma arna alhaqa haqa warzuqna ittiba wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala taatik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.